So of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Oscar mzee wa Kaliua. Leo tupatana na kupiga na story na kuja vitu vingi sana kutoka kwake. Bro, mambo vipi?
Bana, nakuaje?
Shwari kwema?
Mambo yanakwenda?
Mungu ni mwema bwana, sijui kwa upande wako.
Kafikiri mmesafiri na Pablo. Pablo nasikia anaelekea Hispania size.
Anaenda kusherehekea ubingwa wa Champions League.
Safi sana, Sima Drada na yeye pia. Sawa.
Bana, jana tumeona kocha Pablo ametupiwa virago, lakini kupitia aliwahi kuwa kiongozi ndani ya Simba Adelage alisema, alishauri kwamba Simba wasimfukuze kocha. Kwako unaona Simba wanastahili kumfukuza kocha kwa kile alichokifanya, kwa maana msimu mzima kwa hapa Mapinduzi?
Kwanza Pablo hakustahili kabisa kuweza kuajiriwa kwenda kuifundisha Simba kwa sababu Simba ni timu ambayo ndoto zake na malengo yake makubwa ni kuja kuwa mabingwa wa Afrika. Sasa hauwezi ukaenda kutoa ubingwa wa Afrika ukiwa na kocha mgeni ambaye haufahamu mpira wa Tanzania, haufahamu mpira wa Afrika, kwa sababu shida tu kubwa moja ya mpira wa Afrika na mpira wa sehemu nyingine duniani, kuna sarakasi nyingi sana za nje ya uwanja ambazo huwa zina determine uelekeo wa mafanikio ya ndani ya uwanja, na that's why unaona timu ambazo zinatoa ubingwa wa Afrika mara nyingi ni watu ambao wanafahamu sarakasi za kwetu. Kwa hiyo kwa Pablo ambaye si tu kwamba alikuwa haujui mpira wa Tanzania, hakuwa anaufahamu kabisa mpira wa Kiafrika, kumleta kwenye timu ya Simba ilikuwa ni big risk ambayo Simba waliitumia. Kwa hiyo hata ukijaribu kutazama performance yake akiwa na Simba, unaweza ukasema kumekuwa na bahati tu. Simba hawakuwa na kocha ambaye anaweza kuwapa kile ambacho walikuwa wanakihitaji, na kwa bahati mbaya amekuta timu pia ya kufikia yale malengo ambayo Simba walikuwa wameyaweka, nao pia timu haikuwepo. Kwa hiyo Simba hii ni msimu ambao hawakuwa na timu, hawakuwa na wachezaji, hawakuwa na kila kitu. Kitu pekee ambacho walikuwa nacho pengine ni mashabiki tu. Mashabiki wa Simba ndio waliendelea kubaki wale wale, lakini hawakuwa na timu, hawakuwa na kocha. Hata kushinda kombe la Mapinduzi, kufika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni bahati. Yaani wana Simba wanapaswa wajipongeze sana, kwa sababu mimi nadhani ni bahati ambayo Simba wamekuwepo, na kama watamaliza pia kwenye nafasi ya pili kwenye ligi, nayo pia ni bahati nyingine. Kwa hiyo Simba inakwenda kwa bahati zaidi kuliko ubora na uhalisia wenyewe wa kuweza kushindana.
Kuna mashabiki wengine wanasema kwamba benchi la ufundi lote la Simba liondolewe, walete benchi zima la ufundi, akiwemo Selemani Matola amekuwa akinyosha sana vidole. Una comment gani juu yake?
Wenzetu wamekwenda mbele sana. Kocha mkuu ndiye anayepewa mandate ya kuweza kuamua nani anakuwa msaidizi wake na anataka kuwa na wasaidizi wangapi kuja kufanya kazi, na the principle ni simple tu. Ndio maana tunaona hata uongozi unavyobadilika, uongozi wa nchi.